So guys, after a very long day, leo nimekuja hapa tena kwa mara nyingine kuelezea the really update ile ambayo tuko nayo baada ya kwamba tumeweza kupokea zile habari za kusikitisha asubuhi, ambapo tulikuja tukaelezea ya kwamba kuna mtoto mdogo mwenye miaka 7, msichana ambaye aliweza kunajisiwa mbele na nyuma na kuvunjwa mkono na mwisho wake kuuliwa na kurushwa kando yake tu. Sasa nimekuletea taarifa kamili baada ya kwamba nimeweza kuhudhuria kwenye ile place ama ile sehemu ambayo unyama huu ulifanyika, sehemu za Kenya nchini pale ambapo kuna sehemu inaitwa Tezo Ward ama Kilifi area tu hapo. So nilipoweza kuhudhuria mwanzo, tulienda mpaka kwa mzazi mwanzo, tulienda kwa mzazi mwanzo, tukaenda tukamfariji na nikajitambulisha kama mwanahabari, ambapo nilikuwa nimebebana na gavana wa vijana sehemu za ile sehemu county ile ambayo anaitwa McGowan Sebastian, na vile vile pia tukawa tumebebana na vijana wengine ambao wanafanya kazi kwenye ile county, ambapo tuliweza kukaribisha vizuri na tukafanya maombi na yeye, tukaweka dua pale na tukamfariji. Lakini baada hapo tukaweza kutoka kwenda kwenye ile sehemu ambayo ni ya scene, ambayo it's about 100 meters from the parents house. Ni sehemu amekodisha tu hapo, ambapo ni kama distance ama urefu wa mita 100 tu, ambapo tulipofika pale tukaenda tukapata kuna ma CID, wale majasusi wa kuchunguza uhalifu, pamoja na wanavijiji kidogo sana ambao walikuwa wanapata kama wanavijiji kama wanne hivi, ambao sisi wawili tukiungana pale tulikuwa kama sita, tukachanganyikana na wengine wa nne ambao tulikuwa kama 10, ambapo baada ya kwamba wale majasusi pamoja na polisi mapolisi wa kuchunguza ujasusi pamoja na polisi wengine vitengo tofauti tofauti walipomaliza uchunguzi wao pale waliweza kutoka na tukaonyeshwa ile sehemu ambayo yule msichana mdogo alibakwa pale ndani. Ilionekana ni pale ndani kwa sababu kuna mmoja wa watu ambao walishuhudia kwamba kuna kijana ambaye alionekana akifuta damu ule usiku wake, ambapo ulikuwa ni usiku mzito ambao ulikuwa ukinyesha na ngurumo za ardhi pamoja na ile lightning kwa kizungu tunasema, ambao ni umeme fulani kwa ukionekana ukisababishwa na hizi thunder kama tunavyojua. So cha maajabu ni kwamba ma DCI walipoweza kuingia ndani walipata kuna sehemu fulani ya ile chumba kuna kama damu damu ambazo zinaonekana dhahiri shahiri kuonyesha kwamba ule unyama ulifanyiwa kwenye kile chumba. So tukaanza kutafiti na tukaanza kujiuliza ni nani ambaye amefanya kitu kama hichi, na mwisho wa siku tukaja tukagundua kwamba kuna kijana ambaye ako na miaka karibu kama 28, 28 years old guy ambaye alikuwa akiishi pale, ambapo alikuwa akiishi kama caretaker ile sehemu, baada ya kwamba mtu ambaye alikuwa amempa ile nyumba alikuwa hayuko nchini, hivyo basi akamruhusu yeye endelee kukaa pale huku akifanya mambo yake kama kumlindia nyumba. Ndio kijana ambaye alikuwa akimjua msichana ambaye alimuita, ambaye hakuna ambaye amekuja na kusema kwamba alimuona, lakini ushahidi ambao upo chini ya maji ambao haujaelekezwa ama haujawekwa wazi ni kwamba aliitwa na kuingizwa ndani pale. Baada ya kwamba ameweza kuingizwa ndani pale, alifanywa vituko vya maajabu maajabu ambapo hatujajua, lakini kuna uwezekano baada ya kwamba postmortem imeweza kufanyika na ikabainisha kwamba msichana yule aliweza kunyongwa na bado vile vile pia kuvunjwa mikono na mwisho wa siku kwenda rushwa nje tu hapo. Yani sehemu aliyobakiwa ama sehemu aliyonajisiwa na sehemu aliyorushwa ni sehemu ambayo ni mita kama 20 ama 15, kama mita 15 nje tu, mahali kidogo sana, padogo sana, ndio alienda akarushwa hapo. Mwisho wa siku tulipokuwa tukiulizana maswali pale huku na huku, kuna mama fulani ambaye alijitokeza na kuja kwetu na kutuambia kwamba yule kijana aliyefanyia hichi kitendo ambaye anaishi hapa tumemwona ameshukishwa na pikipiki kule, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anajua hajulikani. Ndio tulipoambiwa ameshukishwa na pikipiki kule, sote tukaanza mbio kukimbia mbio ili twende tukapate zile habari ama twende tukamshike, ili mradi tumwadhibu kabla hatujaleta polisi. Lakini bahati mbaya tulipofika pale tukapata ule mlango wa kile chumba chake ambayo yaishi nyumba nyingine ambayo mkodisha kwingine ulikuwa umefungwa, na mwisho wa siku tukamwona majirani kwamba ule mlango umefungwa na polisi, baada ya kwamba wamekuja kufanya uchunguzi na kujua yule jamaa yaishi pale. Na tulipofika pale, kumbe jamaa aliyekuwa kule na pikipiki, lakini mwisho wa siku akakimbia baada ya kwamba amejua sasa wazi dhahiri shahiri ya kwamba kuna watu wanaomtafuta kwa sababu wamejua ya kwamba yeye ndo amefanya kile kitendo cha kinyama pale. Ndo akaingia msituni, kwamba kuna kijimsitu fulani hapo ambapo ameingia, na sisi tukaruka pale juu tukaongezeka sasa, baada ya kwamba tulikuwa watu kama 10 tukaongezeka tukawa 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100, 200, 300, mpaka I'm very much sure tulikuwa zaidi ya 1,000 baada ya kwamba mkusanyiko wote umeingia, kwa sababu tulianza kuingia kwa msitu, tukaanza kutafuta msitu sehemu kila mahali. Tulipotoka pale, yule mama ambaye alikuwa ametuonyesha kwamba kuna kijana pale, kwa sababu yule kijana alikuwa ameletwa na pikipiki mpaka pale, yule mtu wa pikipiki hatukumpata, na kwa sababu hatuna namba zake za simu ilikuwa ni ngumu sana siku kumtrace na simu tumuulize. Na mama akatuambia kwamba yule kijana amevaa jacket ya black pamoja na short ambayo ni ya pink. Hivyo ndio alivyotueleza kulingana na maongezi yake yule ambaye alimshuhudia. Tukaenda mpaka kwenye nyumba fulani ambayo tulikuwa tunaamini ya kwamba zile nguo ambazo tuliambiwa amezivaa tulita tukazipata ziko nje mahali fulani, tukaamini ama tukasadiki ya kwamba yule jamaa ameingia pale ndani ya nyumba. Hivyo basi mkusanyiko wote wa watu wa wananchi ambao walikuwa wako pale na hasira na mori, wakishika mapipe na visu na mapanga na magongo na mawe, tukajazana sote pale, ambako mwisho wa siku tukuja tukashtukizia kwamba hayuko pale, ambapo tukuja tukaungana na masaidi tukaenda kwenye nyumba nyingine pia vile vile, ambapo watu wakang'ang'ana baada ya kwamba ile mwenye ile nyumba alikuwa hayuko, tukang'ang'ana ama vijana kadhaa wakang'ang'ana mpaka ule mlango akauvunja pale, na watu wakaingia ndani wakaangalia, lakini hakuna mtu yote ambaye aliweza kupatikana. Tukaingia kwenye dari juu ili tuweze tuone nani ambaye yuko, lakini mwisho wa siku hakuna mtu yote ambaye aliweza kupatikana. Polisi walijazana hapo na wakubwa wa polisi wakajazana, serikali ya kaunti pia vile vile ikiongozwa na mwanachini wa gavana, yule msemaji wa gavana, sorry, si mwanachini wa gavana, msemaji wa gavana aliweza kufika pale pia. Tukaanza kuangalia juu chini, lakini mwisho wa siku hatukuweza kumpata. Hivyo basi hakukuwa na namna isipokuwa tukatoka tena tukarudi mpaka kwenye mama ama kule ambapo kuna yule mama ambaye alikuwa ndo kama tunafanya ufariji tayari maskini, na ndio habari ambayo tumeweza kuzipata hapa za postmortem ambazo zimetoka hospitali ambazo zimekuja na kwamba msichana yule ni kweli ya kwamba aliweza kubakwa sehemu zake za mbele na sehemu zake za nyuma pia vile vile, ambao alitoka damu nyingi sana, na mwisho wa siku aliweza kuvunjwa mikono baada ya kwamba nafikiri kwa kulikuwa kuna ung'ang'anizi fulani ambao akiuleta, na baadaye akamnyonga na kumuua, na baadaye akamfunga funga na kumtia kwenye kama kijisaketi kama gunia na kwenda mrusha sehemu za nje hapo ambapo tulishuhudia pia kuna sehemu kama tunaona kwenye video nimechukua imewekwa kama kijifuko cha red kekelo ya jiwe hapo juu. So ni kisa ambacho ni cha kusikitisha na ni kisa ambacho mimi mwenyewe kimenifanya leo nisishinde studio, nishinde huko ili niweze kukuletea hizi habari kutoka kwenye ground ambako mimi mwenyewe nilishindwa mpaka kumuuliza yule mama ni vipi unahisi hii story nzima, kwa sababu yuko kwenye hali ngumu. Ukimuona yuko kwenye hali ngumu, lakini alhamdulillah, thank God because nimeona yuko strong. The woman is very strong, kwa sababu hata baada ya kwamba tumemtia ufariji, tumempa ujasiri, lakini mwisho wa siku amesema, ama kauli yake niliyoisikia na masikio yangu ni kitu ambayo amesema kwamba tujaribuni, Mwenyezi Mungu atusaidie, huyo kijana aliyemfanyia mtoto wangu vitu hivyo tuweze kumpata kabla hajaenda mbele ama kabla hajaenda kwa polisi, niletewe hapa nimshike mkononi tu hivi, basi nitashukuru sana, maana najua mimi kile nitakachomfanyia. Hiyo ndio kitu ama hiyo ndio habari ambayo yule mama ambaye mtoto wake alifanyiwa unyama huu ameweza kutuelezea, ambapo ni kisa kizito sana especially Kilifi County, na ni kisa ambacho kinapaswa kutupe mafunzo, na ni kisa ambacho pia kitanifanya mimi nikushauri wewe mwenye mtoto ama wewe ambaye una dada mdogo. It doesn't matter how old is your son, how old is your daughter. Haijalishi msichana yuko na miaka mingapi wala kijana yuko na miaka mingapi. Hawa vijana ambao wanafanyia watoto wetu hivi visanga ni vijana ambao tunaishi nao, ni vijana ambao tunafanya marafiki, ni vijana ambao wanachukua watoto wetu kila siku wakiwapeleka shule kwa mabodaboda, ni vijana ambao wanasalimia watoto wetu, ni vijana ambao tunaishi nao within. Lakini mwisho wa siku wakiamua kufanya unyama, they will not think twice, watafanya ule unyama bila kufikiria kesho yake. So let's be very careful, na siku zote don't trust anyone ambaye anafanya urafiki na mtoto wake wa kiume ama wa kike, because see, it's not about women ama it's not about girls, lakini hata watoto wa kike wa kiume pia tumeona wakifanyiwa unajisi kama huu, vitendo vya kipumbavu kama hivi, kama nilivyotangulia awali kwa kusema kwamba hichi hatuwezi kukiita kitendo cha kinyama kwa sababu hata mnyama mwenyewe hawezi kufanya kitendo kama hichi. So hichi ni kitendo cha kikatili kilichopitiliza kabisa.